Kazi ya unabii katika mazingira yale na katika maisha ya wana wa Israeli ni kwamba ilikuwa kuhakikisha kwamba wanashika sheria, wanashika agano. Kwa hiyo walikuwa wamechaguliwa kufanya hiyo kazi na walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Na tuseme katika ujumbe zao mara nyingi wao walikuwa wakinena juu ya baraka na pia juu ya laana zilizokusudiwa kuwajia hao watu kama wakitenda hivi au hivi. Mungu alikuwa ni kiongozi wao na aliwapa maneno ya kusema. Kwa hiyo nabii halisi alikuwa akisubiri Mungu anene kwake, halafu aende kutangaza yale ambayo amepewa na Mungu. Na tunaposoma Agano la Kale mara nyingi tunaona kwamba wafalme na watu wa kawaida walikuwa wakienda kuuliza nabii juu ya mambo mbalimbali. Kama ilikuwa kwenda kwenye vita, walikwenda kumuuliza nabii Mungu aongee, halafu wapate jibu. Na mara nyingi nabii hakujibu moja kwa moja. Alisubiri kwanza Mungu anene naye, halafu yeye akawaambia kwamba okay, Mungu amesema hivyo. Halafu wao wakapanga kama watafuata yale yaliyosemwa au kama watakwenda katika mawazo yao. Lakini mara nyingi ilikuwa hivi kwamba ukifuata maneno ya nabii unapewa baraka, usipofuata kuna laana ambayo inakupata. Na baraka zinazoahidiwa ni kama tunaweza tukasoma katika Walawi 26:1-13 au Kumbukumbu 4:32 hadi 40 au 28:1-14. Na tuseme baraka hizo zinaweza zikatajwa kwa njia mbalimbali, lakini tuseme msingi wa baraka ambazo zinaahidiwa tunazikuta pale, na msingi wa laana pia tunazikuta katika Walawi 26:14 hadi 39, Kumbukumbu 4 15 hadi 28 na 28 15 hadi 32 hadi 32 na 42. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukilinganisha sehemu hizi za Biblia utakuta kwamba sehemu ambayo inaongea juu ya laana ni ndefu, ni kubwa na kwa upana zaidi kuliko baraka. Lakini bado ile baraka si kwamba ni ndogo kuliko ile laana, isipokuwa anaingia kiundani au kinaganaga sana anapoelezea juu ya zile laana ambazo zinaweza kuwapata. Kwa hiyo manabii hawakutunga hizo laana au baraka, walikuwa na msingi wao katika agano. Kwa hiyo wao walipokuwa wakinena, walikuwa wanakuwa na msingi wao katika agano na katika yale makubaliano ambayo yalifanyika kati ya Mungu na wana wa Israeli. Ni sawa wakati wanaelezea, inawezekana tunasema wanazivika nguo yao, kwamba walitumia lugha yao, walitumia elimu yao na ufahamu wao, na walikuwa wakitabiri na wakikuwa wakihutubia mambo yatakayofanyika. Lakini bado ukianza kurejea, ukianza kuangalia msingi wao, yale waliokuwa wakiyanena yapo katika Biblia, yapo katika maneno ya Mungu, yapo ndani ya agano ambayo ilikuwa ikiwekwa kati ya wana wa Israeli na Mungu. Na kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba baraka zinahusika na uhai, inahusika na maendeleo mazuri, mafanikio katika kazi na kilimo, heshima na usalama. Yaani mambo mazuri. Na Mungu ukiweka haya katika sehemu moja nakuta kwamba ndio yale ambaye mwanadamu anatafuta. Anatafuta maendeleo, anatafuta amani, anatafuta baraka katika kila sehemu ya maisha yake. Lakini laana nazo zinahusika na mauti, zinahusika na ugonjwa, ukame, upungufu, hatari, uharibifu, kushindwa, kutekwa, dhiki na kudharauliwa. Na kwa hiyo ni kama kinyume cha zile baraka. Na karibu kila ujumbe ndani ya vitabu vya kiunabii vinafiti ndani ya sehemu hiyo ya kwamba zinakuwa zikieleza hali halafu na matokeo yatakayofuata kutokana na namna ya response ya wasikilizaji. Ukiangalia Amosi 9 na mstari wa 11 hadi 15 unaweza ukaona kwamba inaongea juu ya baraka, na hiyo ni mfano wa baraka ambayo maelezo ya kibaraka unaweza ukaisoma hiyo. Halafu unaweza ukasoma Hosea 8:14 na 9 na 3. Hapo unaweza ukasoma juu ya hukumu au laana kwa jinsi ilivyoweza kutamkwa.
Na tukiangalia jinsi ilivyokuwa katika vitabu hivi, unakuta kwamba kati ya muda wa kuanzia 800 hadi 600 kabla ya Kristo, ujumbe mara nyingi ulikuwa juu ya hukumu au laana. Na hiyo ilikuwa kabla ya wana wa Israeli kupelekwa Babeli, yani kuchukuliwa tekwa alafu wakapelekwa Babeli. Na hiyo ilifanyika kwa taifa ya kaskazini ilifanyika mwaka 722 kabla ya Kristo, na kwa taifa ya kusini ilifanyika 587 kabla ya Kristo. Baada ya kupata hiyo adhabu, baada ya kupelekwa huko kwenye ufungwani, ujumbe unaanza kubadilika. Mungu anaanza kuwafariji, anaanza kutoa ahadi kwamba kuna baraka zitakazokuja katika siku za mbele. Na tuseme hivi, wakati mwingine unaweza kusema lakini mbona kwanza nawadhibu halafu moja kwa moja namwambia kwamba okay, ni kama vile kumpiga mtoto halafu kumpa pipi, si ndio? Sio hivyo. Inapotokea dharura fulani katika historia na watu wa Mungu, Mungu anahitaji kuishughulikia. Unaweza ukawa, tuseme hivi, unajenga nyumba. Sasa kwa bahati mbaya wakati umejenga, umesahau kufanya kitu sehemu moja vizuri, na tuseme ukuta unaanguka. Inabidi kwanza uinue huo ukuta uweke sawa, halafu uendelee na jengo lako. Na ndio hiyo Mungu anafanya. Kwa hiyo mabadiliko baadaye ya ujumbe ni kwamba Mungu anaendelea mpango wake wa ukombozi wa dunia. Unaona, huu upo katika mpango wake. Ukisoma katika Kumbukumbu 4:25 hadi 31, ni kwamba ile kuanguka kwa wana wa Israeli, kupelekwa huko Babeli, hayo mambo ambayo yanatokea ndani ya historia kama vipengele fulani ndani ya historia ya watu wa Mungu, hiyo ni kama dharura ambayo inahitaji kushughulikiwa. Halafu baada ya hapo unaendelea na kazi zingine. Ni kama ukiwa katika safari, gari inaharibika, inabidi utengeneze kabla ya kuweza kuendelea na safari. Lakini kusudi lako si kufika pale ambapo gari iliharibika, kusudi lako ni kufika kule ulikokusudia, si ndio? Kwa hiyo unaposoma vitabu vya unabii, jaribu kutafuta inahusu dhambi ya Israeli au upendo wa Mungu. Tunaposoma unaweza kuangalia hii inahusu nini? Tafuta kujua kwamba inahusu ahadi, inahusu au inashughulikia dharura fulani katika historia. Matokeo ya yale ambayo unayasoma yanakwenda kuelekea katika hukumu au yanakwenda kuelekea katika baraka. Katika vitabu vya manabii mara nyingi unakuta maandiko yanahusika na mambo kama hayo. Yanaelezea hali fulani, halafu yanakuelekeza kwenye kitu kitakachokuja, na inawezekana ikawa ni baraka au inawezekana ikawa ni hukumu. Nabii hakunena kwa niaba yake. Tulisema kwamba alikuwa amechaguliwa na Mungu, alinena kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwachagua manabii, na hiyo tunaweza tukasoma katika vitabu vyao. Tukisoma Kutoka 3:1 tunaona kwamba ni Musa anaitwa. Katika Isaya 6, katika Yeremia kwanza, Ezekieli, katika Amosi, Hosea na Yona. Katika vitabu vyote hapo tunapata maelezo jinsi ilivyokuwa wakati Mungu alipowaita. Kwa hiyo wale ambao hawakuitwa na Mungu walikuwa kama manabii bandia. Na hata hao wanatajwa, kuna baadhi hao wanatajwa katika Biblia yetu, Yeremia 14 na 14 au Yeremia 23 na 21. Kuna baadhi ya manabii ambayo hawakuwa manabii wa kweli. Neno ya nabii ni ya Kiebrania na inatokana na kitenzi nabu ambayo katika lugha ya Kisemithi inaitwa kuita. Hiyo kwa Kiswahili sio vigumu, maana kwa sababu tunaposema nabii tunajua ni nini. Lakini kama ukiingia katika lugha yangu kwa mfano, sisi hatumii neno nabii, sisi tunatumia prophet ambayo ni inaendana na prophet ya Kiingereza. Kwa hiyo hapo kwetu inakuwa okay, tunahitaji kufikiria inatokea wapi na ina msingi wapi, okay, wapi. Lakini katika Kiswahili ni neno ambayo kinatumika katika maongezi ya kawaida. Kwa hiyo hapo ni rahisi sana. Na mara nyingi walitambulisha kwamba walikuwa wakinena kwa niaba ya Mungu, wakianza kwa kusema asema Bwana, mimi ni Mungu. Na pia mara nyingi walinena kama vile yeye ndiyo akiwa akinena. Kwa mfano, mimi ni Mungu niliyewatoa.
Sio kwamba yule nabii anajidai kuwa Mungu, isipokuwa ananena kwa niaba ya Mungu. Ndio maana aliweza kusema mimi ni Mungu, maana yake ni mimi Mungu ndiyo ninayonena kupitia nabii wangu hapa. Nabii nilishawahi kutaja, lakini narudia tena, nabii hakuja na habari mpya. Kazi yake ilikuwa kukumbusha maana ya agano na kukumbusha jinsi Mungu alivyowatoa Misri kuwaleta katika nchi yao, na jinsi alivyokuwa akiahidi kwamba wakimfuata yeye tu mambo yatakuwa mazuri, na kama hawatamfuata mambo ya jinsi yatakavyoharibika. Hiyo ilikuwa ni kazi ya nabii, na walijaribu kuifanya hivyo kufuatana na elimu yao na rejea zao waliokuwa nayo ya kimaisha. Wengine walikuwa ni watu wa tuseme hali ya juu ndani ya jamii, wengine walikuwa ni watu wa kawaida. Kwa hiyo hata watu ambayo tuseme walikuwa hawana cheo yoyote, na Mungu aliwaita wote. Ndio mtindo wa Mungu. Yeye hajali kama wewe ni mtu ambaye una elimu sana au kama huna elimu hata kidogo. Mungu anajali wewe, anajali moyo wako kama unapenda kumtumikia. Na hiyo pia ni jambo moja ambayo tunaweza tukajifunza tunaposoma vitabu vya wanabii, ni kwamba alitumia kila aina ya watu kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Tukimchukua kwa mfano Danieli. Danieli alikuwa ni msomi, alikuwa amesoma sana. Musa alikuwa ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana. Tukienda kwa wengine, Yeremia, sijui Hosea, Amosi, wengine hawakuwa na hata elimu hata kidogo. Wengine walikuwa ni watu ambao walikuwa wanachunga kondoo, lakini Mungu aliwainua akawapa cheo ya unabii. Katika Hosea 4 na mstari wa 2 tunaweza tukasoma hivi: hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini. Huruka mpaka na damu hugusana na damu. Hosea anazungumza juu ya jinsi Israeli, wana wa Israeli walivyoishi kwenye miaka ya 750 mpaka 722, yani kabla tu ya kukamatwa na kupelekwa Babeli. Na katika mstari huu mmoja, Hosea 4 na mstari wa 2, tunaona kwamba anagusa au anatamka juu ya amri tano kati ya zile ambazo walikuwa wamekipewa Sinai. Kuapa inahusu amri ya 3, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Tunaweza kusoma katika Kutoka 20 na mstari wa 7. Kuvunja ahadi ni amri ya 10, usimshuhudie jirani yako uongo. Kuua ni amri ya 6, usiue. Kuiba ni amri ya 8, usiibe. Kuzini amri ya 7, usizini. Sasa kwa nini anataja chache kati ya zote na halafu sio katika ule mtiririko ambayo wamezoea kupata? Hiyo ni kwamba anapofanya hivyo, msikilizaji anapogusa kwa mfano ya 9, ya 7, ya 5, ya 2, ya kwanza, mtu anapata reference za kuweza kujumlisha amri zote walizozipewa, na inamkumbusha juu ya amri zote. Halafu unapopata ujumbe kwa njia tofauti na mazoea yako, inakushitua kidogo, inakufanya usikilize zaidi, inakufanya uanze kufikiria mbona inakuja hivyo, mbona inakuja, na hata ile ya kusema kwamba mbona inaileta tofauti na jinsi inavyotakiwa kuletwa, tayari ameshapata attention yako na unamsikiliza. Kwa hiyo hiyo ni mtindo wa kuweza kutoa ujumbe kusudi watu wakusikilize. Na hata manabii wanapoongea juu ya Masiha hakuna jipya, bali wanakumbusha juu ya Kumbukumbu 18 na 18. Ukiangalia Luka 24 na 44, hapo Yesu anasema kwamba alishatajwa katika Torati. Kwa hiyo tuseme kuna ujumbe juu ya Yesu hata katika Torati, lakini sio kwamba manabii wanapokumbusha au wanapoongea kitu hawaleti mpya, hawaleti kitu tofauti na yale ambayo yalikuwepo tangu mwanzo. Hiyo ni muhimu sana kukumbuka, maana mara nyingi sisi katika ufahamu wetu tunataka mtu atabiri, atuletee kitu kipya, njia mpya ya kufanya kitu, lakini mara nyingi tunakumbushwa yale ambayo tumesha yasahau tu au tumeyaacha tu. Na kama vile unapomsikiliza mhubiri, Anapoongea ujumbe fulani juu ya kitu fulani ambaye anataka ifahamike na ingie, atatoa mifano, ataongea, saa nyingine atakufanya ucheke kidogo, saa nyingine atakufanya ushituke kidogo. Hizo ni mbinu zinazotumika wakati tunajaribu kumfanya mtu atusikilize na atuelewe vizuri. Na hiyo hata manabii wa Agano la Kale walikuwa wakitumia walipokuwa wanajaribu kufikisha ujumbe wao kwa wana wa Israeli.